Siku zangu zimekuwa ngumu kuliko katika maisha yangu. Kama siku za kuishi mwanadamu zinahesabika, basi zangu ni za kutisha pia. Karibu tena katika mkasa wetu wa leo unaokwenda kwa jina la dakika 60 kabla ya hukumu yangu ya kifo. Mkasa ulioandaliwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na kwenda kwa jina la Lusajo Oland. Lakini pia usisahau kusubscribe. Twende pamoja. Saa inazunguka kwa kasi sana, mapigo yangu ya moyo yanajaribu kukimbizana na mishale ya muda. Sijui nini kitashinda. Giza zito linanizinga katika chumba cha gereza nilozawadiwa kama adhabu. Nimezawadiwa na cheni zilizofunga shingo, miguu na hata mikono yangu. Hakika nimekuwa mtu wa thamani sana. Mara mlango wa chumba cha gereza ukafunguliwa. Nikauona mwanga hafifu ukiingia katika chumba cha kutisha nilichokuwa nikiishi. Mara wakaingia askari wawili. Mmoja niliweza kumtambua, alikuwa na nafasi kidogo pale gerezani. Akanisogea karibu kisha akanihoji. Cha ajabu siku hii alikuwa akinihoji kwa lugha za kirafiki sana. Alionyesha kama kunijali. Kisha akaniambia nimwambie mtu pekee ambaye ningependa kuonana naye na chakula pia ambacho nakipenda zaidi wangependa kuniandalia siku hiyo. Aliponiuliza swali hili, tayari nilikuwa nimekwisha kugundua siku zangu za kuishi zilikuwa zimekwisha. Sasa nilipaswa kwenda kuitumikia adhabu ya kosa ambalo mpaka mimi mwenyewe sijui kama nilitenda au sikulitenda, na sina hakika kama nililitenda. Licha kuwa na hofu kuwa muda wangu wa kuishi umekwisha, chaguo langu la mwisho nililokuwa nalo wakati huu lilikuwa ni kuonana na mchungaji pekee anitangulizie maelezo kwa wazazi wangu waliotangulia mbele za haki. Waliamua kujitanguliza kwa kuiogopa aibu na maumivu niliyoyasababisha. Ilipotimu saa 6 kamili mchana, mlango wa chumba cha sero niliyokuwepo ukafunguliwa tena. Kisha nikatolewa nikiwa na minyororo kila sehemu ya mwili wangu. Alikuwa mchungaji tayari amekwisha kufika. Nikasogea na kupiga magoti huku nikilia. Nililia na kujitetea. Nisamehe baba, mimi sikuua. Nilikuwa nikiongea huku nikishika miguu yake. Alikuwa ni mchungaji wangu katika kanisa nilikuwa nikisali kabla kuingia kwenye matatizo haya yaliyonileta hapa. Mimi sikuua baba. Rashid Jwanga, sasa tulia. Ninaamini hukuua mwanangu, na nakupa pole na matatizo yote, aliongea mchungaji huku akijaribu kuninyanyua kutoka pale chini. Ni haki jamii kunizonga na kuninyonga. Naomba nikwambie ukweli pekee baba mchungaji. Wewe pekee utasimama na mimi, naamini. Kumbukumbu zinanizonga. Nakumbuka ni Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 7. Ikiwa ni majira ya baridi kidogo nyanda za juu. Yalikuwa ni majira ya usiku. Nikiwa katika kibanda changu kidogo cha makuti, Nilisikia ngurumo na radi kutoka nje ya chumba changu, huku mwanga mkali ukimulika barabara kupitia dirisha langu. Sikuwa mwoga, kwani mara kadhaa sisi tuliokulia vijijini tulishuhudia haya. Nikashuka kutoka kitandani, nikalisogelea dumu langu pekee nililokuwa nikilitumia kutunzia maji. Nikalitikisa na kugundua lilikuwa na maji kidogo sana. Nikalichukua taratibu, nikasogea nje ili nikakinge maji ya mvua kabla mvua haijakata. Nilipofungua mlango tu, moyo wangu ukalipuka. Kulikuwa na mwanamke alikuwa amesimama pembeni ya mlango wangu. Licha kuingiwa na uoga kidogo, nikamsalimia kwa sauti ya chini ambayo dhahiri ilikuwa imeambatana na uoga pamoja na wasiwasi kiasi. Nilipomsalimia hakujibu zaidi ya kutikisa kichwa chake huku akitetemeka. Nadhani ni kutokana na kuwa alikuwa ameloana sana. Nikiwa bado nimeshika dumu langu mkononi, nikamtazama kwa makini na kugundua kuwa pembeni yake kulikuwa kuna mfuko mdogo. Mfuko mdogo maarufu kama shangazi kaja, ambao ulionekana kujaa kiasi. Nikaanza kupiga hatua kuelekea nje kwa umakini wa hali ya juu sana na kumpita, kisha nikakinga dumu langu. Haraka nikaanza kukimbia kurudi ndani, kwani mvua ilikuwa kali sana. Ngurumo na radi kali zilikuwa zikiendelea kulindima. Nilipomkaribia yule mwanamke na kumpita, kisha nikaingia ndani na kutaka kufunga mlango, lakini moyo wangu wa huruma ukaniuliza, kwa nini nimwache pale nje? Licha kuwa upande wa pili nilikuwa nikijiuliza maswali yaliyoambatana na hofu. Huyu mwanamke atakuwa ni nani na atakuwa anaelekea wapi usiku huu? Na kwa nini yuko hapa? Wakati naendelea kujiuliza haya yote, ikapiga radi kali ambayo ilifanikiwa kuangusha mti mkubwa uliokuwepo karibu kabisa na kibanda changu. Ilipopiga radi, yule mwanamke akapiga kelele za juu sana, kelele iliyonifanya nikaingiwa na hofu na kuhisi radi itakuwa imempiga. Haraka nikafungua mlango na kumuona akiwa amechuchumaa huku akiwa amejikunja na kufunika kichwa chake kwa mikono yake. Hakika licha kutokumjua, nikaingiwa na roho ya huruma sana na kuamua kumkaribisha ndani, licha kuwa nafsi yangu ilikuwa ikisita mno. Alianza kwa kusita, lakini nikajaribu kumshawishi aingie, kwani ulikuwa ni usiku mno na mvua ilikuwa kali sana. Wakati huo nilikuwa nikimsimulia mchungaji ambaye alikuwa akiniangalia kwa makini mno, huku nikitokwa na machozi. Machozi yaliziba mboni yangu kiasi cha kushindwa hata kuona vizuri. Mchungaji akaniambia, na kusikiliza kijana, endelea. Nikaendelea. Nikamkaribisha mpaka ndani, akakaa katika kipande cha gogo kidogo kilichokuwepo pale ndani kwangu, nikikitumia kama kiti. Usio na wasiwasi, kaa hapo, mvua ikipungua utaendelea na safari. Nilikuwa nikiongea huku nikijaribu kuficha boksa yangu iliyokuwa imechakaa mno. Nilikuwa nimeianika pembeni ya kitanda changu. Wakati huo yule mwanamke akajaribu kunitazama kwa uoga kidogo, kisha kainama. Sawa, nashukuru sana kaka yangu, usijali, Nikamjibu huku nikitoka kwenda kuchukua dumu la maji nje, nikiamini litakuwa limejaa kutokana na mvua ilivyokuwa nyingi. Nikafungua mlango na kukimbia haraka lilipokuwepo dumu, lakini nilipoishika tu nikasikia kicheko kutoka ndani. Mkono ukabaki nikiwa nimeshikilia dumu, huku nikijaribu kusikiliza kwa makini na kugundua ni kweli kilikuwa ni kicheko kutoka ndani kwangu. Hii ikanipa mashaka kidogo. Nikaanza kusogea taratibu huku nikiwa nimebeba dumu. Nikawa nikijiuliza huyu mwanamke atakuwa anacheka nini hasa. Nilipofika mlangoni, cha ajabu sikumuona yule mwanamke pale alipokuwa amekaa, lakini nikahisi labda atakuwa amesogea upande wa kitandani. Hata niliposogea na kupiga jicho kitandani, bado sikumuona. Haraka nikajikuta nikiwa kwenye paniki na uoga kidogo. Nikachungulia nyuma ya mlango, nako sikumuona, lakini nilipogeuka nyuma, mara nikamuona akiwa amekaa pale pale katika kigogo nilipokuwa nimemwacha. Nikaingiwa na wasiwasi zaidi. Uoga ukazidi kushika hatamu katika kichwa changu mpaka nikahisi miguu kutetemeka. Nikajaribu kumuuliza kwa sauti yenye kigugumizi kidogo, hivi kuna muda ulitoka kidogo hapa? Akanijibu, hapana, kulikoni kwani? Alinijibu kwa sauti ya woga sana na kunirudisha tena swali ambalo sikuweza kulijibu zaidi ya kubaki na viulizo vingi kichwani. Hivi nitakuwa sikumuona tu au kuna ujinga ananifanyia huyu? Nilikuwa nikiwaza na kukaa pembeni ya kitanda huku nikitafakari kwa muda wa saa 1:30. Muda huo ilikuwa tayari ni saa 5:40 usiku. Kwa wanaoishi vijijini nadhani watakuwa wanajua vizuri. Muda huu huwa unakuwa ni muda tulivu mno. Hakuna shughuli za kibinadamu zinazokuwa zinaendelea. Wakati huu kichwani nilikuwa nimeanza kujiuliza, huyu mwanamke itakuwaje? Nikiwa bado natafakari, mara nikasikia sauti kama ya mtetemo wa simu kutoka katika begi ya yule mwanamke. Naye akashtuka na kunitazama usoni. Nadhani alikuwa anaangalia kama nilikuwa nikimzingatia. Alipogundua nilikuwa nikimtazama, akashusha haraka macho chini na kuikumbatia begi lake kwa uoga. Nashukuru kaka, naomba niende, aliongea huku akinyenyuka, na mimi kimoyomoyo nikamshukuru Mungu, kwani uwepo wake wa pale ulikuwa unanipa wasiwasi sana. Nilikuwa sina amani licha ya kumsaidia. Hasa nikajiuliza, ikiwa mvua haitakatika itakuwaje? Ina maana atalala hapa ikiwa simjui, na huenda akawa ni mke wa mtu. Nini linaweza kutokea upande wangu? Lakini bado nikajaribu kuzuga kidogo. Mvua haijaisha, lakini dada yangu hakunijibu kitu zaidi ya kusogea mlangoni. Haraka nikasogea na kuufungua mlango. Radi zilikuwa ni kali sana na mvua kali ikiendelea kunyesha. Nilipofungua mlango na kugeuka, cha ajabu alikuwa karibu yangu kabisa kiasi cha midomo yetu kugusana, huku akitabasamu.
Nikashtuka na kurudi nyuma mpaka kwenye mvua. Niliporudi nyuma na kumtazama, alikuwa kwenye hali yake ile ile ya uoga. Ni kama hakuna kilichotokea mpaka nikajishtukia, au ni mawazo yangu tu. Nikajaribu kujiaminisha kuwa yatakuwa ni mawenge yangu, wakati ni hakika kwa 100% hilo lilikuwa limetokea. Akatoka akiwa amebeba begi yake na kushika njia nyembamba iliyokuwa imezungukwa na majani, ikipita karibu kabisa na kibaraza changu. Kisha akaelekea upande wa bondeni kwa mzee Ngulinga, mzee maarufu kidogo pale kijijini. Wakati wote huo nilikuwa nikimtazama mpaka alipoishia upande wa kaskazini wa msitu. Huku nyuma nilibaki na maswali mengi mno, lakini baadaye nikakimbia na kurudi ndani. Kisha nikakaa kitandani na kutoa nguo zangu ambazo zilikuwa zimeloana sana. Nikiwa bado nimetulia na mtafakari yule mwanamke, nikasikia mlango ukigongwa. Tena ulikuwa ukigongwa kwa vurugu sana. Wakati huo ilikuwa tayari imekwisha timu saa 7:30 usiku. Nikapata mshtuko na kujiuliza atakuwa amerudi tena nini? Sikujibu chochote zaidi ya kuendelea kusikiliza kwa makini. Mlango ukaendelea kugonga. Nikasogea taratibu mlangoni na kuchungulia nje kwa tahadhari kubwa sana, lakini sikuweza kuona mtu mpaka radi ilipomulika, ndipo nikagundua ni kama kulikuwa na watu watatu wamepiga magoti nje ya nyumba yangu. Nikarudi nyuma huku nikitetemeka, huku mlango ukiendelea kugongwa kwa vurugu. Mara nikaona mlango ukivunjwa na kuingia moshi mkali ambao ukanifanya nishindwe kuona kitu chochote, na baadaye nikapoteza fahamu. Niliposhtuka, kabla sijafungua macho, nikawa nikisikia sauti za hasira kutoka nje zikisema, "Mtoeni nje huyo, mleteni muuaji huyo." Nikafungua macho taratibu na kujikuta nikiwa kitandani, huku nikiwa nimezungukwa na maaskari wakiwa wameshika silaha, huku pembeni kukiwa na maiti ya mtoto mdogo, kichwa kikiwa kimetenganishwa na kiwiliwili. Hali ilikuwa inatisha sana, huku sakafu ikiwa imejawa damu, tena damu mbichi kabisa. Sikujua nini kilikuwa kikiendelea, lakini wakati huu tayari nilikuwa na pingu mikononi, huku askari wakiendelea kupekua pekua chumba changu, nikiwa kwenye taharuki pamoja na uoga wa kutisha sana, huku nikijiuliza ni nini hiki kitakuwa kimetokea. Nikahoji kwa sauti ya juu iliyojawa na hofu bila kumlenga mtu yeyote, nini kimetokea? Nikapigwa buti moja la mdomo na moja ya askari waliokuwepo, huku akiniambia, unajifanya hujui eti. Ilikuwa ni buti kali lililonifanya nipoteze meno yangu mawili pale pale. Ah, Mungu wangu. Nilipata maumivu makali mno, makali sana, na kutema meno mawili pale pale yaliyokuwa yameng'oka.
Baadaye nikatolewa na kuingizwa kwenye gari ya polisi, lakini huku nje kelele zilikuwa ni nyingi zikishinikiza nitolewe katika gari ya polisi. Na cha ajabu, nilipokuwa nikitolewa, ule mti ambao ulikuwa umeangushwa usiku kwa radi ulikuwa umesimama vile vile. Na cha ajabu zaidi, ardhi ilikuwa kavu kabisa, kuashiria hakuna mvua ilikuwa imenyesha kwa siku kadhaa. Na zaidi, haukuwa mwezi wa mvua huu kwa nyanda za juu. Kichwa kikazidi kutaharuki. Ni nini kitakuwa kinatokea kwenye maisha yangu? Yule mwanamke atakuwa ni nani hasa? Na dhumuni lake litakuwa ni nini hasa? Lakini mbona jana niliona kabisa mvua ikiwa inanyesha, na nakumbuka kabisa nilikinga dumu la maji, nilijaza maji na kuliingiza ndani, na pale ndani nina nguo ambazo ni mbichi kabisa, ambazo nililowana nazo kwenye mvua jana. E Mungu wangu, nini hiki kitakuwa kinatokea kwenye maisha yangu? Nilikuwa nikijiuliza pasikuwa na majibu. Zaidi niliendelea kusikia, mtoeni muuaji huyo, mleteni huku, mwanga huyo. Yalikuwa ni maneno ambayo bado yalikuwa yakiniacha katika hali ya bumbuazi. Ina maana mimi nimeua? Wakati huu ndipo picha iliyotokea usiku ikaanza kunijia. Nilipompokea na kumsindikiza yule mwanamke na mlango ulipokuwa ukigongwa. Baada ya hapo nikawa sikumbuki nini kilichotokea. Huyo mtoto aliyeuawa ni nani? Na kwa nini auawe mle ndani? Na nani waliokuwa wanagonga mlango usiku? Nikiwa bado naendelea kujiuliza hayo, ndipo nikaja kung'amua ule mfuko uliopo pale ndani ukiwa umejaa damu, umefanana kabisa na mfuko wa yule mwanamke. Sasa nikawa nikijiuliza zaidi, huyu mwanamke atakuwa ni nani? Nikachukuliwa na kupeleka katika kituo cha kati ambako nilienda kupokea kipigo kikali mno, kikali sana, na mateso ya usiku na mchana. Lakini bado sikuwa na la kusema, kutokana na kwamba hakukuwa na nilokuwa nikilijua. Na hata nilipojaribu kueleza juu ya habari za yule mwanamke aliyefika jana usiku nyumbani kwangu pamoja na mvua iliyokuwa ikinyesha, hakuna aliyenielewa. Wengine walihisi labda nimekuwa mwenda wazimu. Hakuna aliyekuwa tayari kuamini, kwani mti nilikuwa nikisema ulipigwa na radi na kuanguka ulikuwa umesimama vile vile, na mvua inasemekana haikunyesha kabisa katika kijiji chetu, na ubaya zaidi haukuwa mwezi wa mvua kwa nyanda za juu kusini. Hakuna aliyenielewa. Baadaye, kutokana na adhabu na vipigo vikali sana, niliamua kukiri kumuua yule mtoto, licha kuwa moyo wangu ulikuwa ukiniuma mno, kwani sikulifanya kosa na sikumbuki chochote kilichotokea. Maisha yangu nikawa mtu wa kulia tu na kumlaumu Mungu. Kwa nini haya? Kwa nini yote haya yaje kwangu? Au kisa wema wangu? Wakati mwingi nilikuwa nikilia sana. Baadaye nilipelekwa mahakamani na kusomewa shtaka langu la mauaji. Siku zote za kesi yangu nilijitahidi sana kujitetea, ikashindikana. Nilijaribu hata kueleza juu ya mwanamke aliyefika usiku, lakini hakuna aliyeniamini, hakuna aliyenizingatia, ukizingatia kuwa inasemekana hakuna mvua iliyokuwa ikinyesha usiku wa tukio. Picha zangu zikapamba kila aina ya gazeti na vyombo vingine vya habari kwa maandishi makubwa: afanya mauaji ya kutisha na kusingizia uchawi. Kijana mdogo mchawi akatisha ndoto za mtoto mdogo. Picha zangu zilienea kila mahali na kupelekea hata baba na mama kujinyonga baada ya kupokea habari hizi za kutisha. Walishindwa wazazi wangu, walishindwa kuibeba aibu hii na maumivu ya kutisha sana. Miezi kadhaa baadaye nilipatikana na hatia ya mauaji na kuhukumiwa kifo. Sasa ni dakika 60 kabla ya kunyongwa kwa kosa ambalo silijui. Sina namna ya kuweza kuiaminisha mahakama ikanielewa. Sina namna ambayo naweza kuaminisha wanadamu wakaniamini. Lakini wakati huu nakwenda kutumikia adhabu yangu rasmi. Nitanyongwa kwa kosa ambalo silijui. Sijui nini kilitokea ule usiku. Simjui yule mwanamke ni nani. Sijui kuhusu maiti ya huyu mtoto aliyekutwa kwenye chumba changu. Ila nalokumbuka, mvua ilinyesha, nikaloana, nilimsaidia mtu, baadaye nilimsindikiza. Ah, Mungu wangu. Tukutane katika mikasa mingine zaidi ya kusisimua kutoka kwa mtunzi wako mahiri na msimuliaji anayekwenda kwa jina la Oland. Ningependa kukumbusha kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata mikasa mingine mingi ambayo itakuwa ikiruka kila Ijumaa ya wiki.